Wakati huo familia ya mshukiwa huyo Masten Mulimo imeelezea kushangazwa kwake na vitendo vya mwana wao. Babake anasema kwamba hakudhania kijana huyo angetekeleza mauaji ya watoto. Akizungumza nyumbani kwao katika kijiji cha Namahe, Robert Wanjala anasema kwamba Masten alidinda kuendelea na masomo yake punde tu alipofika darasa la sita. Aidha anasema kwamba ni mamake mzazi ambaye huenda akatambua vyema nini kilichomsukuma mwanawe kutekeleza mauaji hayo. Wakazi wa kijiji hicho hata hivyo wanataka sheria ichukue mkondo wake.
Sijui vile alitoka huko akaenda huko Nairobi, alipatana na vijana wengine, ndio sasa wakamfunza hiyo tabia, lakini akiwa huku hatukuona hiyo tabia. Sasa hiyo tabia ni kama alianzia huko, hiyo grupu yenye alikaa nayo huko ikamfunza hiyo tabia.